Ni kijana maridadi na mtanashati mwenye mwonekano wa kisasa ambaye wasifu ni mwalimu wa shule ya awali mkazi wa Dar es Salaam. Huyu ni Ezra Nazarety ambaye historia yake anaeleza kuwa alikuwa akipenda masuala ya midundo ya muziki tangu akiwa mdogo. Hakuwahi kusoma sanaa ya muziki huko nyuma, lakini baada ya kuhitimu masomo yake na kupata cheti cha ualimu ndipo akaamua kuendeleza kipaji chake mwenyewe kwa kutumia saxophone ili kutimiza ndoto zake.
Nafundisha hizi private schools kwa watoto wadogo wale, especially lower primary tunaita. Yeah. Na mziki ni kitu ambacho ninakipenda tangu nakuwa, tumekuwa kwenye mziki, najifunza funza tangu nakuwa. Kwa hiyo ilikuwa kama talent, lakini baadaye nikaona nigeuze talent kuwa profession, yani kipaji kiende kuwa niende kitaalam zaidi.
Lakini kwa namna gani anaweza kugawa majukumu yake ya kuwa na ufanisi bila moja kuteteleka?
Na kufanya kazi pia tunafundisha pia music. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kazi yangu. Lakini sema kwa sababu pia mimi ni sehemu yangu ya maisha pia music, kwa hiyo hiyo hainisumbui. Yeah, kwa hiyo naweza kubalance vizuri tu na mambo yanaenda. Uzuri wake kama hizi events mbalimbali huwa tunafanya baada ya muda wa kazi. Kwa hiyo unatoka kazini, unaenda nyumbani, unajiandaa, unaenda kwenye events.
Ukaribu na watu, ubunifu wake katika kutumia chombo hicho cha saxophone ndiyo silaha yake katika kuhakikisha anapata mialiko ya kushiriki matukio na sherehe zinazojitokeza.
Ninapokuwa nafanya kwenye event mbalimbali naonana na watu wapya. Unakuta kama hivi event ya sasa hivi tumetoka kufanya, kuna watu wapya wengine wengi ambao wamechukua namba za simu, wanahitaji niwafanyie kwenye event zao, na wengine wana send off, wengine wana harusi nini. Kwa hiyo unavyozidi kufanya event moja hadi nyingine, unazidi kukutana na watu zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kufahamiana pia na watu inaleta familia kubwa kwenye maisha, na ukiwa na familia kubwa kwenye maisha ndio mafanikio yenyewe.
Lakini wengine wanamzungumziaje kijana huyo ambaye kwa sasa anajipatia kipato cha ziada kutokana na kazi hiyo?
Kipaji alichonacho ni cha hali ya juu. Ametuimbia nyimbo nzuri na tumesikia, na unaona kila mmoja alifurahi na kusmile na kupiga makofi.
Katika kazi hii, moja ya changamoto ni upatikanaji wa vifaa. Mathalan, vifaa hivi vyote vinaagizwa nje ya nchi na gharama yake ni kubwa.
Ya kawaida ambayo kweli ni yenyewe original kabisa, uanze milioni 4 na kuendelea. Yeah. Lakini japo zipo za bei chini na hapo ambazo zinaweza zikaitwa zile zinaitwa za beginners kwa ajili ya watu wanaanza kujifunza na nini, au kwenye schools kwa ajili ya kufundishia wanafunzi. Lakini ni gharama, sio tu gharama kununua, ila pia hata kuitunza, kuihandle ni gharama pia, kwa sababu particulars zake zote zinapatikana nje ya nchi, yani vifaa vyake vyote.
Ezra ni mmoja ya vijana wa kupigiwa mfano, wasiokata tamaa, wabunifu na wenye kuongeza juhudi katika kuhakikisha wanajipatia kipato chake cha kila siku. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.